Program ya Samia Scholarship Extended Data Science na Artificial Intelligence ilianza rasmi hasa sehemu ya bootcamp tarehe 15 Septemba 2025. Na sehemu hii ya program inalenga kuwajengea uwezo vijana, kuwajengea utayari wa kwenda nje ya nchi kwa ajili ya masomo ya Artificial Intelligence na Data Science. Tangu wamefika hapa tarehe 15 Septemba wamekuwa na shughuli mbalimbali. Ya kwanza ilikuwa ni kuanza kuwafanyia orientation ili wajue mazingira, lakini la pili tumeanza kuwapitisha kwenye maandalizi kwa kuwasaidia kuomba maombi kwenye vyuo mbalimbali vyenye hadhi ya juu duniani. Na kazi kubwa tunayofanya, vyuo vingi vinahitaji kabla mwanafunzi hajaomba afanye mtihani ya aina mbalimbali. Kuna mitihani inaitwa SAT, nyingine inaitwa ACT, nyingine IELTS. Yote hii ni kwa ajili ya kukidhi vigezo vya kudahiriwa. Kwa hiyo tumeshaanza maandalizi na mitihani mingi uzuri wake inafanyika mwezi Disemba. Kwa hiyo tunaamini itakapofika Disemba wanafunzi hao watakuwa tayari kwa ajili ya kufanya mitihani hiyo na hivyo watapata udahili pasipo changamoto yoyote. Jambo jingine kubwa ambalo tumeliona kwa vijana, kwa kweli vijana hawa ni talented, ni wepesi, wanafundishika na wanapenda ile eneo la data science na artificial intelligence. Tumewapa fursa ya kufanya kazi na supercomputer yetu. Hii ni kompyuta kubwa kabisa maalum kwa ajili ya kuchakata data nyingi. Masuala haya ya artificial intelligence yanahitaji kompyuta za aina hiyo, na vijana hawa wameshaanza kujengewa uwezo, na tunaona tayari kuna ambao wanaanza kurun baadhi ya programs pamoja na kwamba wamekaa wiki mbili tu tangu wamekuja. Kwa hiyo tuna imani kubwa kwamba nchi hii uamuzi wa kuwapeleka vijana hawa nje ya nchi kusoma masomo ya artificial intelligence na data science yatakuwa na manufaa makubwa na mchango mkubwa kwenye uchumi wetu, na hasa tunapozungumzia dira 2050 ambayo moja ya enabler zake ni digital transformation. Ili uweze kufanya digital transformation lazima uwe na human capital, na serikali imeanza sasa kuandaa hawa vijana mahususi kwa ajili ya kuja kuendeleza eneo hilo. Kwa hiyo tunatumaini kwamba tutamaliza bootcamp yetu ya miezi 10 ambayo itatarajiwa kuisha tarehe 30 Juni mwakani tukiwa na mafanikio makubwa. Na tunaamini kwamba wanafunzi hao wote watapata nafasi za udahili kwenye vyuo vikuu maarufu duniani kwa ajili ya kusoma data science na artificial intelligence kwa ngazi ya degree ya kwanza.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.